Hello, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Salamu. Mimi ni Prophet Simon Charisma, mtu wa Mungu ambaye Mungu amenipaka mafuta kwa ajili ya kukuletea, kukuhubiria habari njema. Habari njema ambazo zinahusu nini? Habari njema ambazo zinahusu mafanikio na uzima. Kwa hiyo tukichunguza na kujifunza kuhusiana na mafanikio na uzima kupitia neno la Mungu. Karibu tuungane wote katika kipindi hiki cha mafanikio na uzima. Salamu, karibu. Yes, nakukaribisha tena siku ya leo katika kipindi hiki cha mafanikio na uzima. Kwa msaada wa Roho Mtakatifu tuna somo lisemalo ya kwamba Bwana ni chanzo cha mafanikio yako na uzima wako. Bwana ni chanzo cha mafanikio yako na uzima wako. Na moja kwa moja tunaangalia kutoka katika kitabu cha Isaya, Isaya sura ya 33 kuanzia mstari wa 20. Maandiko yanasema, angalia Sayuni, mji wa sikukuu zetu, macho yako yatauona Yerusalemu umekuwa kao la raha. Macho yako yatauona Yerusalemu umekuwa kao la raha, hema isiyotangatanga, vigingi vyake havitang'olewa wala kamba zake hazitakatika. Ukichunguza maandishi au maneno haya ya mwandishi huyu Prophet Isaya, Nabii Isaya, ni kwamba kilikuwa kinazungumziwa kitu cha wakati ujao. Alikuwa anazungumzia Yerusalemu mpya itakayokuja. Ni muhimu sana kuweza kujua majira na nyakati, kwamba majira tulionayo na nyakati tulizonazo ni majira namna gani ama ni nyakati za namna gani. Kwa alikuwa anazungumzia Yerusalemu ambao utakuwa ni mji wa raha. Maandiko yanaendelea, anasema mstari wa 21, bali huko Bwana atakuwa pamoja nasi, mwenye adhama, mahali penye mito mipana na vijito, pasipopita mashua na makasia yake, wala hapana merikebu ya vita atakayopita hapo. Anazungumzia anaposema ya kwamba mahali penye mito mipana na vijito, maanake ni mahali ambapo tutaburudika, mahali ambapo tutapata raha, mahali ambapo tutapata amani, mahali ambapo tutaweza kupata yale ambayo tunayahitaji, mahali ambapo tunafanikiwa. Maanake anazungumzia namna ya kufanikiwa, mahali ambapo lolote ambalo unalifanya basi inapaswa wewe kufanikiwa. Wapi hapo? Kwenye Yerusalemu mpya. Mstari wa 22, kwa maana Bwana ndiye mwamuzi wetu. Wao. Bwana ndiye mfanya sheria wetu. Wao. Bwana ndiye mfalme wetu, ndiye atakayetuokoa. Kuna vitu vitatu hapa vimezungumzwa kwenye Isaya sura 33 mstari wa 22. Bwana ndiye mwamuzi wetu, cha kwanza. Maanake Bwana ndiye ambaye anafanya maamuzi ya wewe kufanikiwa au kuwa na uzima. Ndio maana somo linasema Bwana ndiye chanzo cha uzima wako na mafanikio yako. Haleluya. Kwa maana Bwana ndiye mwamuzi wetu, jambo la kwanza. Bwana ndiye mfanya sheria wetu. Maana yake yeye ndiye ambaye anapitisha sheria. Kumbuka Warumi sura 8 mstari wa kwanza anasema ya kwamba sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Maana sheria ya Roho wa uzima ule ulio ndani ya Kristo Yesu umetuacha mbali dhidi ya sheria ya dhambi na mauti. Kwa hiyo amepitisha sheria ya kwamba wewe kwa sababu umempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana sheria ya dhambi haipo, sheria ya mauti haipo. Inayofanya kazi ni sheria ya uzima. Tutakuja kugusia kwa mapana zaidi kuhusiana na eneo hilo. Lakini Bwana ndiye mfanya sheria yetu. Bwana ndiye mfalme wetu. He is our king. Katika wafalme hakuna mfalme kama Bwana wetu. Ndiye Bwana wetu. Aha, na ndiye atakayetuokoa. Sasa kwa sababu ilikuwa ni agano lililopita, inazungumzia mambo yajayo, maana ilikuwa inazungumzia wakati huu, ndiye atakayetuokoa. Leo hii tunapozungumzia kuhusiana na Bwana, tayari alishakuja, alishakufa, alishafufuka na alishatuachia wokovu. Maandiko anasema ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini ndani ya moyo wako kwamba Mungu alimfufua kutoka katika wafu utaokoka. Haleluya. Kwa hiyo Bwana ameshatuokoa tayari. Kama Bwana ameshatuokoa tayari, maandiko anasema hivi, mstari wa 23. Aya ya kamba zako zimelegea, hawakuweza kukaza sana shina la mlingoti wao, hawakuweza kulikunjua tanga. Ndipo mapato ya mateka yaligawanywa, hata wachechemao walipata mateka. Mstari wa 24 mzuri na upenda sana mstari. Wala hapana mwenyeji atakayesema mimi mgonjwa, watu wakao humo watasamehewa uovu wao. Haleluya.
Tunaposoma waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 24, maandiko yanasema ya kwamba yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake pale juu ya mti, ili tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, ikiwa mambo ya dhambi yalikuwa yanasababisha ufu, basi tuwe hai kwa mambo ya haki. Ayayaya. Na kwa kupigwa kwake maandiko yanasema mliponywa. Ndio hiki sasa kwamba hakuna mwenyeji wa mji gani? Mwenyeji wa Yerusalemu atakayesema ya kwamba mimi ni mgonjwa. Kwa nini? Kwa sababu tayari Bwana atakuwa ameshapitisha sheria ya roho wa uzima, kwamba watu hawa wanatakiwa wawe wa uzima. Sehemu yao ni kufanikiwa na kuwa na uzima na afya katika miili yao. Je, unataka kujua kwamba tumeshafika Yerusalemu? Yes, Waebrania sura ya 12. Nikiwa namalizia Waebrania sura ya 12. Yes, Waebrania sura ya 12 mstari wa 22, maandiko anasema, bali ninyi mmeufikiria mlima Sayuni na mji wa Mungu aliye hai, Yerusalemu wa mbinguni na majeshi ya malaika elfu nyingi. Ninyi mmekwisha ufikiria mlima Sayuni na Yerusalemu wa mbinguni. Kwa maana yake tayari tumeshaufikiria mlima huo na tumeshaufikiria mji huo, sisi sote ambao tumemkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Maana yake uzima ni haki yetu na kufanikiwa ni haki yetu. Bwana ndiye chanzo cha mafanikio yako na uzima wako. Umebarikiwa sana, usikose kuendelea kutazama kipindi hiki cha Mafanikio na Uzima kila Jumapili. Umebarikiwa mno. Wengi Mungu amewatendea na wengi wanayo ya kushuhudia. Tunakwenda kutizama shuhuda ya yale ambayo Mungu ametenda, wale ambao Mungu amewatendea, lakini hata wewe yamkini Mungu amekugusa kwa namna moja ama nyingine kupitia somo ama kupitia maombi, basi usisite kutuma shuhuda yako. Namba kwa ajili ya kutuma shuhuda ni 0682599376 na 0718646364. Karibu tuweze kusikiliza shuhuda.
For today nimekuja kushuhudia kwamba nimepata kazi. Kwa watu wengine inaweza ikawa kama ni kawaida, lakini mimi kazi yangu niliyopata sio ya kawaida. It's like a miracle. Mimi nimesomea engineering, lakini kazi ambayo nimepata kwanza it's completely different na kitu ambacho nimesomea.
Ni tofauti na kile ambacho nimesomea.
Alafu pia kazi ambayo nimepata ni nje ya nchi. Nimepata kazi China. Kwa mimi nimepata kazi ya kuwa a trainer, an culture and art trainer, more like a teacher. Kwa mimi ambaye nimeshaishi kule, I know their laws and everything.
Najua sheria zao na kila kitu.
Lakini kwa mtu kupata ajira ni ngumu sana kwenye ile nchi for a foreigner. Prophet alituita for kumuona, so I came that Friday, I think ilikuwa kama 3 weeks back. Nilikuja nikamwona, nikamwelezea, nikaja na my contract. So according to the laws za China and all, unaweza ukapata a company ikakusajili, ikakutaka kabisa, mkasaini hadi contract. But then to process the work permit, the bureau inaweza ikakataa your application. So yeah, unaweza ukapata kazi, ukapata mwajiri, lakini bado bureau ikakukatalia. Moreover, unaweza ukapata the work permit, wakaprocess, ukaja kwenye visa wakakukatalia. So you can see, yani ni steps na steps na steps. Kwa mimi nilikuja kwa prophet nikamwelezea, akaniambia yani haina shida, kama Mungu ameamua kwamba wewe this is for you, it is for you. Na nakumbuka nilimwelezea prophet the amount of time wanaochukua ku process the bureau ku process my work permit. Kwa hiyo nilivyomwelezea aliniambia kabisa kwamba watatuma majibu yako Jumatano au Alhamis. Kwa hiyo Jumatano ya wiki iliyopita permit yangu ilitoka. Kwa sababu mimi nilishafanya interviews, nilishakosa kazi and I was so disappointed. But then I sat back and said kwamba I think God wants to take me somewhere else, somewhere higher than what I think I deserve.
Nikakaa nikasema Mungu ananipeleka sehemu nyingine, sehemu ya juu zaidi.
Na ni kweli, yani nimepata something much more higher than what I thought I deserved. Kwa hiyo namtukuza sana Mungu na nataka kuambia wote, yani kila kitu ambacho umekuja nacho leo, amini, kinaweza kisifanyike leo, lakini kesho, kesho kutwa kitatokea tu. Kama Mungu amepanga ni ya kwako, ni ya kwako.
Hallelujah.
Yamkini unajiuliza utafikaje kwa Prophet Simon Charisma? Yes, ni rahisi sana. Ukipanda basi kutokea popote pale na ukifika Tabata Kifuru, basi muulize yeyote ambaye unakutana hapo. Muulize nataka kufika kwa Prophet Simon Charisma au Zoe, na moja kwa moja utaelekezwa ni wapi alipo Prophet Simon Charisma. Karibu sana, umebarikiwa. Tuna ibada Jumatano na Jumapili. Karibu sana.